Mama huyu. Ma. Yaani nilikajua tu kwamba mama lazima atakuwa jikoni. Shikamoo mama.
Marahaba, vipi ulivyoshinda?
Za kushinda mama, salama tu ndani humo. Najua tu bila shaka mama atakuwa jikoni humo na mambo ya kupika pika tule.
Ndio nilikuwa nakoleza moto hapa nipike.
Eti mama eh. Yaani mama, leo mimi nina jambo hilo. Jambo limenikaa moyoni. Jambo limenikaa rohoni, nikasema leo mama lazima nimueleze.
Hebu kwanza tukae chini, maana jambo hilo lisiwe zito kamtia mtu pressure akaanguka. Haya. Kipi unachotaka kuzungumza na mimi?
Hapo ndipo patamu mama, na hapo ndipo nilipokuona potaka hapo nikae nikuulize kabisa kwa umakini, kama mtoto wa kiume akishakufikia umri fulani, yani makamu fulani yale, anatakiwa afanye nini ili aonekane kwamba mtoto huyu, mtoto kakua huyu, mtoto riziki.
Umeniuliza swali zuri. Mtoto wa kiume anapokuwa, ujijali wake wa kwanza kuonyesha katika familia, kwanza anatoka nyumbani, anaenda kupanga. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Na hatua ya pili, na yeye anatafuta mke, anaunga familia yake.
Hapo ndipo napopataka hapo mama. Hapo hapo ndipo hapo hapo. Hapo kwenye kwenda kutafuta familia yake mama. Mimi uli tayari ushakuwa mkubwa. Tayari nishatosha kuwa na mke wangu. Kwa sasa mama, mimi nataka kuoa.
Hongera baba. Hongera, mimi najivunia nimezaa kidume. Maana mtoto wa kiume mpaka akifikia kusema hivyo, ina maana tayari kashajikubali kwamba yeye ikakua. Na unajitambua mwanangu. Mpaka umenikalisha hivi chini na kunizungumzia maneno hayo, kweli wewe unajitambua. Ila sasa mwanangu, umekuja juzi tu hapa Dar es Salaam. Leo katika pita pita yako ushapata mchumba wa kumuoa.
Mama, mchumba tayari nishampata. Na mchumba tayari mama mimi nishamuona. Kama nguvu ninaza, kama kidume mimi kidume kweli kweli.
Sawa, sija kukatalia mwanangu, lakini wanawake wa mjini mimi nawajua. Usikurupuke kama chafya. Huyo mchumba wa anakaa wapi na kabila gani?
Hapo ndipo patamu hapo. Mchumba mama, huyo mchumba wewe unamjua fika. Na mchumba anakaa humu humu ndani huyo mchumba. Mchumba huyo mimi nimemuona humu ndani. Tunakaa naye.
Hebu subiri kwanza. Usitake kunani kwanza, maanake sijaelewa kwanza, nimesikia vizuri au masikio yangu yana nani? Unataka kuniambia unamaanisha mchumba mwenyewe dada yako Riziki?
Hilo sio swala la kuuliza. Hilo sio swala la kuuliza kabisa mama. Riziki mimi ndo mtima wa moyo wangu. Riziki mimi ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani nikilala namuota Riziki. Nikinywa maji kwenye bakuli namuona Riziki tu. Namuona Riziki kwenye maisha yangu mama. Riziki nampenda sana, nisaidie nimuoe.
Hebu nisikilize. Tena naomba unipe masikio yako yote mawili. Hilo swala hilo mimi siliafiki hata kidogo. Kama umekuja Dar es Salaam kuja kutibua familia ya wenzio au familia au ukoo wa watu, na kuomba uishie hapo hapo. Na kama umeshindwa kukaa hapa, rudi kwa babako. Rudi kijijini kwa babako. Kwa hiyo wanawake wote wewe tangu ulipofika katika jiji hili hukuwaona zaidi ya dada yako. Mbona kuletea uchulo mimi nyumbani kwangu? Eh? Unataka kuona nini wewe kwa dada yako? Unachotaka kukigundua wewe kwa dada yako pale kitu gani? Mimi hizo habari sitaki nizisikie. Iwe mwanzo na mwisho, nimeshakwambia. Kama umekosa wanawake wa kuoa, rudi kijijini kwa babako akakutafutie mchumba. Oa, rudi.
Yaani mama, katika siku ambazo umeuchoma mtima wa moyo wangu na kisu chenye ncha kali, ni leo mama. Umenipa maumivu kwenye moyo wangu, maumivu ambayo sikutegemea kama ninaweza kupewa na mtu wa karibu kama wewe mama yangu. Mama, kumbuka mimi ni mwanao na nimelala kwenye mchago wako mama. Sasa inakuwaje utake kuninyanyasa kiasi hicho?
Na swala la ndoa mama ni swala la kulishikia kidete. Unachotakiwa ni kunisaidia uhakikishe mimi nimemuoa Riziki. Au hujui kama Mungu ametuagiza kuyashabikia yale yaliyo mema katika dunia hii? Sasa kama hutaki mimi nimuoe Riziki, unataka nimuoe nani? Unataka nikawe nani? Mimi nampenda Riziki mama.
Sasa nisikilize. Kama umekosa mwanamke wa kuoa hapa Dar es Salaam, na kuomba urudi kwa babako. Nenda kaoe, ukishamaliza hapo rudi hapa na mkeo. Lakini sio swala hili la kuniambia wewe unataka umuoe dada yako.
Sasa mama, sikiliza nikwambie, nangalofa hapa. Nangalofa hapa. Na mimi nitakomaa hapo hapo moyo wangu unapotaka. Moyo umempenda. Na mimi ndo nishampenda. Kwa nini unataka kuninyanyasa mama? Kwa nini ufanye hayo unataka kufanya? Sasa sikiliza. Unaninyanyasa kwa sababu nimetoka Mtama. Unaninyanyasa kwa sababu nimetoka Mtwara. Sasa mama, na mimi maamuzi yangu nasema hivi. Na mimi maamuzi yangu nasema hivi. Na mimi pia mtu sio kisiki kama wanavyosema. Mutake Riziki nitamuoa, musitake Riziki nitamuoa. Na kama hamutaki sana pia nitajua mimi nini cha kufanya. Bora nisiwepo duniani kwa sababu ya Riziki.
Wewe mtoto wewe. Wewe umekuja hapa Dar es Salaam kutaka kuja kuniweka mimi roho juu, si ndio eh? Uamuzi wewe unataka kuchukua wewe.
Mimi nampenda Riziki mama.
Kwani mtoto ana matatizo gani? Hicho ndo kilichokuleta hicho. Bora ungeendelea kukaa huko huko kwa baba yako. Kilichokuleta Dar es Salaam kwa kitu gani? Wanawake wote ukuona wewe hapa Dar es Salaam yote hii kutembea kote tunakotembea hujaona wanawake mpaka dadako. Huyu mtoto mbona kuniharibia ukoo mimi huyu? Anataka kuja kunigombanisha na kakaangu. Huyu katumwa na babake, sio bure. Katumwa aje kunigombanisha na kakaangu. Sasa namuendea huko ndani. Shezi.
Hebu ngoja kwanza. Hebu njoo kwanza, nataka tuzungumze jambo kidogo. Hivi wewe kwa jinsi ninavyokuonaona nikikuangalia kutoka chini mpaka juu hapa kwenye kichwa, hivi wewe ni nzima? Wewe ni mwanamke au wa kiume?
Kwani mimi unanionaje hapa? Yaani unanionaje hapa?
Yaani kila nikikuangalia vile na kuona mwanaume, lakini unakaa ba.
Sasa ndugu yangu, mimi mpaka nifikia hatua nikabe, mimi nimekuwa kibaka?
Ma.
Eh?
Hey. Wewe hivi kwenye kichwa chako humo zimetungamana kweli wewe nzima? Maana unayaongea mambo kama mtu mjinga vile, kama mtu ambaye kichwani hakuna hamnazo. Sasa nataka nikwambie jambo, chunga sana, yatakufika matatizo.
Unajua, hebu nisikilize kitu kimoja, sawa? Mtu anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maanake anakuwa ana mipango mingine yake ya kufanya. Unanielewa vizuri? Sasa nieleze kitu ambacho kimekufanya unitoe pale unilete hapa nisimame. Naomba uende kwenye point.
Ndio. Sasa kitu kilichonifanya mimi nikutoe pale nikulete hapa ni kukwambia maneno haya ya msingi. Tuliza bichwa hilo, nisikilize vizuri tena kwa umakini. Kwenye kichwa chako unapokuwa umebeba trei la mayai, alafu ukapita karibu na mdundo wa ngoma, ukaamua kusimama na utazame ngoma jinsi inavyochezwa, basi usisimame kwa muda mrefu, maana ngoma kunoga, inaweza ikakunogea ukanema ukatikisa kichwa, mayai yakaenda chini, utapata hasara.
Unajua unanichosha kwa sababu unazungumza misemo misemo tu, misemo, methali, vitendawili, sijui nahau, insha, umomo. Zungumza point, kitu gani kimekufanya unisimamishe kiongozi? Hicho tu. Sasa hizo mimi naelewa wapi? Na sijasoma hata Kiswahili mimi.
Hivi unachokaa kung'ang'ania riziki, kwani wewe huwezi kuachana na riziki?
Kwani wewe Riziki amekupa nini mpaka unang'ang'ania mtoto yule? Riziki ni mchumba wa mtu. Na hapa ninavyokuambia Riziki tayari ameshatolewa barua, wewe tu ndo kizuizi. Ndio maana nakwambia yatakufika matatizo na mchumba wake mwanajeshi. Anabonda kweli.
Embu Riziki umesema nini hapo sijakuelewa?
Nasema vipi? Riziki ni mchumba wa mtu. Na mpaka sasa ninavyoongea mchumba wake mwenyewe mwanajeshi anabonga la buti. Yatakufika matatizo. Tafuta mwanamke mwingine wa kuwa naye. Riziki sio kweli ya kufai.
Hizi vitu lakini unavizungumza una uhakika navyo hivi? Una uhakika navyo hivi?
Hivi kwa unavyoniona naweza nikaongea uongo? Mimi natoka ndani ya familia ya Riziki, mjinga wewe. Hivi kwenye kichwa chako iko akili zimo? Na ndio maana nikakuuliza unakaba, lakini ulivyokuwa mtu mjinga mjinga wewe ukajua mimi namaanisha unakaba watu. Bichwa kubwa kama boga vile, lakini akili hamna. Mkurubule.
Kaka, mimi nilichokuitia hapa nyumbani, kuna changamoto kidogo ya mtoto wako inanichanganya sana kichwa. Mpwao Karimu. Karimu mimi ananiumiza sana kichwa. Yaani mambo yenyewe ya aibu kaka. Karimu anataka kumuoa Riziki. Ila kaka, mimi kwa swala hili hata sijaliafiki. Sawa, zamani watu walikuwa wanaoana. Wazazi wetu walikuwa wanaoana zamani. Lakini sasa kaka, zamani kulikuwa na hekima ya maneno. Ila hivi vizazi vyetu vya sasa hivi kaka, hivi havina hekima ya maneno hata kidogo. Itakuja kufikia kipindi tutakuja kugombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu kaka, anaweza akatoka Karimu akamtukana binti huyo. Tena tusi kubwa la nguoni la kukuhusu wewe. Wewe ukija kulisikia lazima utajisikia vibaya. Aiza mwanangu naye katoa tusi kubwa kamtukana Karimu. Lile tusi la nguoni mimi nikija kulisikia nitajisikia vibaya. Wewe unavyoona hapa katikati nini kitaendelea? Kama sio uhasama huo. Watakuja kutugombanisha. Kaka, tulikoanzia wenyewe tumeishi vizuri. Kaka, umenilea kwa mapenzi, umenilea kwa uzuri mpaka hapa nilipofikia. Leo tutakuja kugombana kwa sababu ya vizazi vyetu. Kwa hiyo kaka, kwa hili mimi sijaliafiki. Alafu na kingine, hata mwenyewe binti yako ili swala hakulizika nalo. Sasa wewe unavyoona ili swala hili, unavyoona wewe unaliona limekaa sahihi kweli? Au wewe unalifikiriaje hili swala?
Na dada, mimi nashukuru sana kunieleza hili swala, kwa sababu singeweza kulimaliza peke yako wakati mimi nipo. Na kwa kuwa dada yangu mimi na wewe watoto wa baba mmoja mama mmoja damu moja, mawazo yako wewe na yangu yanafanana kabisa. Hayo mawazo nafikiria wewe na mimi hapa, basi ndio tumepita humo, yani tuko sawa sawa kabisa hivi. Haiwezekani, kwa sababu nikitukana mimi nimetukana wewe, ukitukana wewe nimetukana mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kukubali, kwa sababu naijua hiyo picha itakakokwenda mpaka itakapofikia mwisho wake, kama ulivyoona wewe na mimi nimeona hivyo kwamba hii ndoa kwa kweli haiwezekani. Suala la ndoa ya Riziki na Karimu mimi sikubaliani nalo aslani. Unajua sisi ni wazazi, mimi nimemzaa Riziki na wewe umemzaa Karimu. Sasa isije katika swala hili linalotaka kutokea likaja kutugombanisha sisi wazazi au ndugu, maana huko utakuwa ugomvi wa ndugu, tutakuwa hatuelewani hapa, hatuzikani kwa sababu ya watoto. Sasa hilo swala mimi silikubali, na kwa ndoa hiyo mimi siafikiani nayo kabisa. Na wewe ni dada yangu, kwa hiyo Riziki wewe ni shangazi yake.
Sahihi kaka.
Huyu Karimu mimi ni mpwa wangu. Muona kazi hiyo?
Ndio.
Sasa hebu fikiria. Yaani muona mzunguko huu? Huu mzunguko huu mimi naona hatufai.
Sana.
Dada, unachofikiria wewe na ninachofikiria mimi ni hicho hicho. Haya maneno nakwambia wewe. Majibu yako kutokana na swali uliloniuliza kwamba sasa kaka, katika hilo mimi nifanyeje?
Ndio.
Sasa majibu yangu mimi kama baba, upande mwingine mjomba, na kujibu wewe, na yeye akija nitamjibu. Mimi hilo swala kwa kweli siliafiki.
Asante kaka.
Siliafiki kabisa. Kwa sababu gani? Ukitukana wewe, nimetukana mimi.
Ndio.
Nikitukana mimi, nimetukana wewe. Yaani baada tumetukanana. Sasa tunatengeneza matusi hapa.
Tumetukana. Ndio maana yake.
Haiwezekani. Sisi watu wazima bwana.
Kweli.
Kwani hakuna watu wengine wenye mikakati ya kutaka kumuoa Riziki mpaka aje kumuoa ndugu yake? Eh? Dada. Kwa hilo mimi siafikiria nalo.
Sasa kinachoniuma zaidi kaka, mkwao kuna kauli ameiongea, hiyo ndio inaniumiza kichwa mpaka sasa hivi sielewi.
Ndio. Kauli gani hiyo?
Anadai kwamba asipomuoa binamu yake yeye yupo tayari kunywa sumu ajiue, kwa sababu kamkosa binamu yake.
Eh? Dada, sio ya kucheka, lakini mimi nakwambia hivi, huyo anatikisa kibiriti. Aone wewe utachukua hatua gani au sisi tutachukua hatua gani. Lakini kwa hilo acha mchezo wa kufa bwana wewe. Kufa mchezo. Mtu jiue hivi tu. Eh? Yaani ukae tu ufe tu hivi hivi kirejareja hivi kirejareja ufe, hapana, haiwezekani.
Hapo kaka umeongea.
Sasa mimi nasema hivi, siwezi kukaa sana hapa kwa sababu kuna mambo yangu huko mjini. Lakini nikitoka huko, stop ya kwanza nyumbani. Mwambie aje nyumbani tuzungumze.
Sawa, akija mimi nitamwambia.
Sawa. Tuyajenge ili ya mambo yakae sawa. Kwa sababu hilo jambo kweli limekaa vibaya.
Kweli kaka.
Asante dada.
Sawa kaka, karibu.
Haya, asante. Mimi sasa nitoke nikashughulike na mambo mengine.
Haya kaka. Haya kaka.
Unajua hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kumwelekeza rafiki yako katika msitu, hali ukijua ule msitu una simba.
Baby, mbona sikuelewi? Mbona unaongea mafumbo? Alafu mbona kama upo sawa? Nini shida?
Riziki, umeshindwa kuamini kabisa kuamini nakupenda.
Mbona lipo wazi hilo? Unanipenda najua. Hata mimi nakupenda, tena nakupenda sana.
Sasa kama unafahamu kuwa ninakupenda tena kwa dhati, kwa nini umefanya uliyofanya?
Mimi
Naongea na nani hapa?
nimefanya nini baby?
Unajua Riziki, mimi ni binadamu ambaye nina moyo kama walivyo watu wengine. Wewe unafahamu fika kwamba umetolewa barua, umetolewa na posa. Kwa nini uniambie ukweli? Kwa nini hujaniambia ukweli?
Barua na posa tena? Baby, kuna nani mwingine kuja kunitolea mimi barua na posa zaidi yako?
Kwa hiyo wewe unajifanya hujui, yani uelewi chochote, yani unanifanya mimi mjinga, sina akili, kwamba unanipumbaza hapa kwamba uelewi chochote wakati wewe ndo mlengwa.
Hapana. Hapana.
Sikiza nikwambie, hizi taarifa mtu aliyeniambia ni mtu wako wa karibu sana na hajawahi kunidanganya. Sasa unataka hapo uniambie kuna uongo gani hapo?
Baby, hakuna kitu kama hiko. Hakuna cha ukweli hata kimoja katika vyote ulivyoviongea.
Kaa kimya wewe, tena usipende kujilizaliza hapa, sawa? Usijilizalize kiuongo uongo hapa. Sawa? Huyu ameniokoa mimi kutoka kwenye hilo shimo hilo. Ushanielewa vizuri? Sasa mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Yaani hata ukilia vipi siwezi kukuelewa kabisa, ila naomba unisikilize. Ninachokwambia ni kitu hiki kimoja. Kuanzia sasa hivi muda huu, Toa kabisa katika mawazo yako kwamba kuna mtu anaitwa Mfyuji ni mtu wako.
Mfyuji. Hapana. Hapana. Usiseme hivyo. Unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Sikia. Usitaki kujilizaliza hapa kinafiki hapa, unanijilizaliza kinafiki kinafiki tu. Usinifanye mimi mjinga, sawa?
Siwezi kuishi bila wewe.
Sina muda wa kutoka hapa. Riziki toka.
Siwezi kuishi bila wewe.
Nimekwambia toka.
Siwezi kuishi bila wewe Mfyuji. Kumbuka tulipotoka ni wapi? Kwani leo hii kwa maneno ya watu ndio unakuja kuniacha mimi? Kama kuna kwengine kokote nilipokosea, niambie mpenzi wangu nikuombe msamaha.
Mimi sitaki kusikiliza kitu, sawa? Yaani hapa hakuna, huna cha kuniambia, huna cha kuniambia chochote. Uhakika ndo huo, wewe fanya unavyojua wewe, nenda kwa huyo mtu wako.
Mimi sipo tayari kupoteza.
Mkafunge ndoa huko, mtaenda honeymoon, si mtaenda wapi huko. Mimi sitaki kuhusika.
Sipo tayari kupoteza. Tumepitia shida nyingi sana mimi na wewe.
Kama hutaki kunipoteza, basi ungenieleza, ungeniambia basi nikajua kwamba kuna 1 2 3 4. Kwani usingekuja kuniambia kama kweli unanipenda? Toka hapa. Riziki toka.
Nakupenda. Nakupenda.
Kampende mtu wako huko, kampende mtu wako. Na nikija kusikia unanitafuta, yaani usije ukanitafuta, utajua hii dunia ikoje. Bangladesh.